Kuliwa kwenda Marekani, kurudi huko anaongea Kiingereza. Mwalimu Yahya kachaguliwa kwenda Marekani, kurudi huko anaongea Kiingereza. Akanieleza kwa Kiingereza, "Give me some water," nikaleta kiti we nawe. Akaendelea mwalimu Yahya kunieleza kwa Kiingereza, "Give me some water," nikaleta viazi we nawe.
Asante. Haya, sasa sauti zetu wazazi wanatakiwa kuzisikia. Hii ni kwaya, sio shairi. Kwa hiyo wewe kuja nayo sawa, sio mbaya, itapepea. Sasa tujipange watoto wa kiume, wazazi waweze kutusikia tukiwa tunafanya jambo letu. Sawa eh?
Wageni wetu, wageni wetu, wageni wetu, karibuni sana mama, leo leo.
Kwa sisi wasomaji, walimu wa la saba, mmeonyesha mahaba, kutufanya tumeshiba elimu ya vinasaba. Tunapata Kiswahili hodari kwenye hili, la huo ni mahiri, hongera zako kwenye hili. Walimu wa la saba, mmeonyesha mahaba, kutufanya tumeshiba elimu ya vinasaba.
Juhudi zinazofanywa na walimu, wanafunzi na wazazi wakishirikiana na serikali kwa kuendelea kutatua changamoto hizo siku baada ya siku. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kwa heshima na taadhuma, tunaomba utusaidie katika mashine ya kudurufisha mitihani, photocopy machine, kwa ajili ya kuboresha taaluma ya shule. Ndugu mgeni rasmi, risala hii imeandaliwa na walimu na wanafunzi wa darasa la saba.
Kusoma ni raha, tupo kwenye mwendo jamani, Kiswahili kitamu, Madam Lauwo pembeni, na hisabati ni Musa, Kiingereza ni Mbura.